Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Mungu akubariki kwa kuendelea kufuatilia mafundisho yangu ya YouTube. Kwa majina naitwa Amon Mandele, na kwa wale ambao wanafuatilia YouTube basi jina la channel yangu kwenye YouTube ni Amon Mandele. Ukitafuta Amon Mandele basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata, na kama ukiyaishi maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa katika jina la Yesu. Leo hii tutakwenda kujifunza kichwa cha ujumbe unaosema uwe mwepesi wa kusikia bali si mwepesi wa kusema. Uwe mwepesi wa kusikia bali si mwepesi wa kusema. Na Roho Mtakatifu mwalimu wa kweli akakufundishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sasa moja kwa moja tutaangalia Yakobo 1:19. Yakobo 1:19, Yakobo 1:19. Na nitasoma katika jina la Yesu. Hayo mnajua ndugu zangu, hayo mnajua ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu awe mwepesi wa kusikia bali si mwepesi wa kusema. Nitarudia tena Yakobo 1:19. Hayo mnajua ndugu zangu, ndugu zangu wapenzi, basi kila mtu na awe mwepesi wa kusikia bali si mwepesi wa kusema. Bali si mwepesi wa kusema. Kumbuka ujumbe tunaokwenda kujifunza ni uwe mwepesi wa kusikia bali sio mwepesi wa kusema. Katika eneo ambalo tunatakiwa kuwa makini nalo ni matumizi ya midomo yetu. Katika eneo ambalo tunatakiwa kuwa makini nalo ni matumizi ya midomo yetu. Nidhamu kubwa sana inahitajika katika kuchagua maneno ya kuongea. Kuna watu wengi ambao wanapenda kuongea. Kuna watu wengi ambao wanapenda sana kuongea. Kuna watu ambao hawawezi kujizuia kuongea. Hawawezi kujizuia kuongea. Lakini katika maneno mengi kuna kujikwaa kwingi sana. Na ndio maana Yakobo analiambia kanisa kwamba kila mtu awe mwepesi wa kusikia. Kumbuka kwamba maandiko yamesema kila mtu, sio kwamba baadhi ya watu, kwamba kila mtu awe mwepesi wa kusikia na wala si mwepesi wa kusema. Na kwa nini Yakobo analiagiza kanisa maneno haya? Kwamba kila mtu awe mwepesi wa kusikia na wala si mwepesi wa kusema. Anajua kuna madhara katika maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu. Kuna madhara katika maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu. Kuna watu ambao hawawezi kujizuia kuongea. Kuna watu ambao hawawezi kujizuia kuongea. Kwa Roho Mtakatifu aliachilia msukumo ndani ya Yakobo kwamba waambie kanisa, waambie watakatifu kwamba kila mtu awe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Na wala sio mwepesi wa kusema. Kwa kuna haja ya kila mtu kuwa makini sana na jinsi ambavyo anaongea. Kabla hujafungua hata kinywa, inabidi ujiulize hilo neno linalotoka kwenye kinywa chako lina maana gani, lakini pia Mungu anasema nini? Unalosema linampendeza Mungu au ni liko kinyume na vile ambavyo Mungu anasema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sema kila mtu na awe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Kwa sababu alijua, Mungu anajua kwamba ni rahisi sana kujikwaa kupitia midomo yetu. Ni rahisi sana kujikwaa kupitia midomo yetu. Kwa nidhamu kubwa sana inahitajika katika kuchagua maneno ya kuongea. Sasa ili kuepuka kujikwaa kwa midomo yetu, ni vyema kila mmoja awe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Na wala sio mwepesi wa kusema. Kuna wakati unatakiwa kukaa kimya. Sio wakati wote unatakiwa kufungua kinywa chako na kuongea. Kuna wakati wa kukaa kimya, kuna wakati wa kuongea. Kuna wakati wa kuongea. Kwa hiyo ni kweli watu wengi wanapenda kusema, na Roho Mtakatifu anatukumbusha tusiwe wepesi wa kusema, bali tuwe wepesi wa kusikia. Bali tuwe wepesi wa kusikia. Watu wengi wamejaribia maisha yao, na wakati mwingine hata wameharibu hata maisha ya uzao wao kwa midomo yao, kwa sababu ya kuwa wepesi wa kusema. Wakati mwingine tunahitaji kukaa kimya na kusikiliza.
Kuna watu ambao ukikaa nao wenyewe wanataka kuongea tu, nyinyi wote mnakuwa wasikilizaji. Lakini kila mtu, maandiko anasema kila mtu awe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Tunaposoma kwenye Mhubiri 5:2 anasema kwamba usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Anasema usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, wala moyo wako usiwe na haraka kunena mbele za Mungu, mbele za Mungu, kwa maana Mungu yuko mbinguni na wewe upo chini. Kwa hiyo maneno yako yawe machache. Mhubiri 5:2, maneno yako yawe machache. Kumbuka, neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Mungu anajua kwamba kuna madhara katika kusema sana. Kuna madhara katika kuwa mwepesi wa kusema. Na ndio maana Roho Mtakatifu anatuagiza kwamba tuwe wepesi wa kusikia na wala sio wepesi wa kusema. Kuna watu wengi wameharibu maisha yao kwa midomo yao wenyewe. Kuna watu wengi wameharibu maisha ya watoto wao kwa midomo yao wenyewe. Kuna watu wengi wameharibu hata biashara zao kwa midomo yao wenyewe. Kuna watu ambao wanateseka kwa midomo yao wenyewe. Maandiko yanasema kwa hiyo maneno yako na yawe machache. Maneno yako na yawe machache. Na kama maneno yako yawe machache, manake kuna wakati ambapo unatakiwa kukaa kimya na kuwasikiliza watu wanasema nini. Sasa kila mtu na awe mwepesi wa kusikia na wala si mwepesi wa kusema. Na wala si mwepesi wa kusema. Tunaposoma pia kwenye Mhubiri 5:6 anasema kwamba usikiache kinywa chako kiukoseshe mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kwa sababu usikiache kinywa chako kikoseshe. Kwa tunajifunza kwamba mtu anaweza kakoseshwa kwa mikono yake, kwa midomo yake, kwa kinywa chake mwenyewe. Sasa usikiache, Mhubiri 5:6 kwamba usikiache kinywa chako kiukoseshe mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika kwamba umepitiliwa, kwani Mungu akukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako. Kila mtu awe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Maneno yako na yawe machache. Maneno yako na yawe machache. Mungu anataka kutuepusha na madhara ambayo yanaweza kutokana na maneno tunayotamka wenyewe. Kumbuka, shetani ambacho anaangalia neno linalotoka kwenye mdomo wako, na ndilo ambalo anafanyia kazi. Kila neno linalotoka kwenye kinywa chako, aidha Mungu anaweza kulitumia hilo neno au shetani anaweza kulitumia hilo neno kwa ajili ya uharibifu. Kwa ajili ya uharibifu. Na nimeona maandiko yanatuasa kwamba tuwe na maneno machache. Tuwe na maneno machache. Yakobo anasema kila mtu na awe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Lakini Mhubiri anasema kwamba usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako, na maneno yako yawe machache na yawe machache. Lakini pia tunajifunza kwenye hiyo Mhubiri 5:6 kwamba tunaweza kuharibikiwa, kazi za mikono yetu zinaweza kuharibiwa kwa vinywa vyetu wenyewe. Sasa ili kuepuka kujikwaa kwa midomo yetu, ni vema tuwe wepesi wa kusikia na wala sio wepesi wa kusema. Mithali 10:19 anasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Mithali 10:19 anasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Narudia tena, kuna watu ambao wanapenda kusema sana. Kuna watu ambao wanapenda kuongea sana. Lakini maandiko yanasema kwamba katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Nani anayetakiwa kuzuia midomo yake? Midomo yake ni wewe. Anasema yeye anayezuia midomo yake hufanya akili. Kwamba ni kweli inawezekana uko ndani unachemka, unataka kutamka, lakini zuia kinywa chako kisitamke. Kuna wakati wa kusema, kuna wakati wa kukaa kimya. Anasema katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye anayezuia midomo yake hufanya akili.
Manake yule ambaye hazuii midomo yake hufanya upumbavu. Hufanya upumbavu na atavuna uharibifu. Kumbuka neno la Mungu ni hekima ya Mungu. Na Mungu anasema kwamba kila mtu awe mwepesi wa kusikia na wala si mwepesi wa kusema. Kila mtu awe mwepesi wa kusikia na wala si mwepesi wa kusema. Mithali tulisoma 10:19 nasema katika wingi wa maneno, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Hufanya akili. Ni jukumu la kila mmoja kuzuia mdomo wake. Ni jukumu la kila mmoja moja kuzuia kinywa chake. Kuzuia kinywa chake. Lazima kujiuliza maswali ya kutosha hata kabla ya kufungua kinywa chako kutamka neno lolote lile. Ulijua hilo neno kwamba linaendana na Mungu anavyotaka. Na hasa wakati unapokuwa na hasira, kwa sababu ni rahisi kuongea maneno ya upumbavu. Na Biblia tumeisoma kwenye Mhubiri 5:2 nasema usiseme maneno ya ujinga. Maneno ya ujinga inawezekana yale yote ambayo yako kinyume na Mungu anavyotaka. Maandiko yameweka wazi kuwa katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu. Hapakosi kuwa na maovu. Na ndio maana ni jukumu la kila mmoja mmoja kuwa mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Kuwa mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Maana katika maneno mengi kuna kujikwaa kwingi. Sasa ili kuepuka kujikwaa kwingi, ni vema tuwe wepesi wa kusikia na wala sio wepesi wa kusema. Sio kila wakati unahitaji kuongea, kuna wakati unahitaji kutulia na kusikiliza watu wengine wanasema nini. Mithali 21:23 anasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Mithali 21:23 anasema mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Kwa hapa tunajifunza kwamba kuna watu ambao wameingia kwenye tabu, kuna watu ambao wameingia kwenye mateso kwa sababu ya kutozuia vinywa vyao, kwa sababu ya kutozuia ndimi zao. Anasema yeye anayezuia kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Watu wengi wanateseka kwenye maisha yao kwa sababu ya midomo yao. Watu wengi wanateseka kwenye maisha yao kwa sababu ya vinywa vyao. Kwa sababu ya vinywa vyao walitamka neno ambao hawakutakiwa kutamka, na adui analitumia hilo kuwatesa, na adui anatumia hayo kuwataabisha. Watu wameingia kwenye taabu kwa sababu ya kutokuwa na kiasi katika kuongea kwao. Kila mtu awe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Mithali 6:2 anasema kwanza, basi umetegwa kwa maneno yako, kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Adui anasubiri kinywa chako, anasubiri unatamka nini, anasubiri unatamka nini, anasubiri unatamka nini. Watu wengi kwa kutokujua madhara ya maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao hawako makini na maneno yao. Chochote kinachokuja kwenye mdomo wake yeye anatamka. Chochote kinachokuja kwenye mdomo wake yeye anatamka. Kumbuka kwamba maneno tunayotamka ni roho. Kila neno linalotoka kwenye kinywa chetu ni roho. Tunaposoma kwenye Yohana 6:63 anasema kwamba Yesu anasema kwamba maneno ninayotamka kwamba ni roho. Kwa maneno yetu tunayotamka ni roho. Na kama ni roho, yanaweza, kila tunachokitamka kinaweza kwenda kwenye ulimwengu wa roho wa shetani au ulimwengu wa roho wa Mungu, kutegemea ni kitu gani ambacho ni neno gani ambalo umetamka. Kama umetamka neno ambalo ni baya, ambalo linamhusu shetani, itaingia kwenye ufalme wa giza, wa ufalme wa ulimwengu wa roho wa giza, na kuhakikisha kwamba hicho ulichokitamka kinakuja kudhihirika kwenye maisha yako. Anasema basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako. Adui anachosubiria ni neno lako. Shetani anachosubiria ni neno lako. Ni neno lako. Na wakati mwingine watu hawajui kwamba maneno tunayotamka yanakuwa recorded, yana kumbukumbu zake zinawekwa. Kumbukumbu zake zinawekwa.
Na ndio maana Yesu anasema kwamba kwa maneno yako utahukumiwa. Kwa maneno yako utahukumiwa. Ni vema kutambua kuwa adui yetu hana nguvu. Adui yetu hana nguvu, ila akitaka kuharibu maisha yako au maisha au ya watoto wako, atakushawishi uongee neno lisilofaa. Kwamba adui hana nguvu, shetani hana nguvu. Anachofanya atakushawishi wewe uongee neno lisilofaa, lisilofaa, lisilofaa. Atakushawishi wewe uongee neno lisilofaa, lisilofaa. Hawezi kuharibu maisha yako moja kwa moja. Anasubiri kinywa chako, anasubiri mdomo wako. Na ndio maana maandiko yanasema kwamba basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Shetani kama shetani hana nguvu, hana nguvu, ila akitaka kuharibu maisha yako au akitaka kuharibu maisha ya watoto wako au akitaka kuharibu biashara yako, atakushawishi uongee neno lisilofaa, useme kwamba vyuma vimekaza, useme kwamba maisha magumu, kila siku bora ya jana. Na adui anachukua neno hilo na kuhakikisha kwamba hicho unachokitamka kinakuwa kwenye maisha yako, kinakuwa kwenye maisha yako. Ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli, hakika yangu kama nilivyosikia masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia. Atawafanyia nini? Wana wa Israeli walisema kwamba hatuwezi kuingia Kanaani, hatuwezi kuingia ule mji kwa sababu ule mji una majitu marefu yenye nguvu kuliko sisi. Na Mungu akasema, hakika yangu kama nilivyosikia masikioni mwangu ndivyo nitakavyowafanyia, ndivyo nitakavyowafanyia. Kila mtu awe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Kila mtu azuie mdomo wake, kila mtu azuie kinywa chake, azuie kinywa chake. Maandiko tumesoma kwenye Mithali 21:23 kwamba mtu azuiaye kinywa chake na ulimi wake atajilinda nafsi yake na taabu. Kuna watu wengi wanataabika kwa sababu hawakuzuia vinywa vyao, hawakuzuia midomo yao, walitamka maneno yasiyofaa. Wakati mwingine unaweza kumkuta mama anaanza anamtamkia mtoto wake kwamba ni umbwa au hana akili, alafu anashangaa kwa nini mtoto akienda shuleni haelewi. Watu wengi wameharibu maisha yao kwa midomo yao wenyewe. Watu wengi wameharibu maisha yao, hatima za watoto wao kwa midomo yao wenyewe, kwa midomo yao wenyewe, kwa midomo yao wenyewe. Na Mungu kutuonyesha kwamba kuna nguvu kwenye maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu. Hata alipo wakati wa uumbaji wake, alipoona kwamba dunia ilikuwa tupu tena ukiwa, alianza kusema iwe hivi ikawa, iwe hivi ikawa, iwe hivi ikawa. Lakini pia tunapojifunza kwenye Marko anasema kwenye Warumi, kwa kinywa mtu ukiri hata upata wokovu. Maana vile vitu tunavyovitamka vinakuwa, tunavipokea, vinakuja kudhihirika katika ulimwengu huu wa mwili. Sasa kwa kinywa mtu ukiri hata upata wokovu. Watu wengi wanatabika kwa sababu ya kutozuia midomo yao, kwa sababu ya kutozuia vinywa vyao, kwa sababu ya kutozuia ndimi zao. Hawako makini na maneno yanayotoka kwenye vinywa vyao. Na ndio maana Roho Mtakatifu anatukumbusha kwamba tuwe wepesi wa kusikia na wala sio wepesi kwa kusema, kwa sababu katika maneno mengi hapakosi kuwa na maovu. Katika maneno mengi hapakosi kuwa na maovu. Hapakosi kuwa na maovu. Uwe mwepesi wa kusikia, bali si mwepesi wa kusema. Kumbuka, mara nyingi ukiongea sana unaweza kujikuta unapoteza tamani. Unapoteza tamani. Fuatilia. Wakati mwingine ukiongea sana unaweza kujikuta hata amani hauna. Hata amani hauna. Zuia ulimi wako. Zuia kinywa chako. Wakati mwingine kaa kimya, sikiliza watu wengine wanasema nini. Kuna wakati wa kusema, kuna wakati wa kukaa kimya. Maandiko anasema kila mtu nawe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Kwa nini Roho Mtakatifu anatukumbusha haya maneno? Kwa nini Mungu anatukumbusha haya maneno? Mungu anajua kwamba kuna madhara katika maneno yanayotoka kwenye vinywa vyetu. Mungu anajua kwamba katika maneno mengi hapakosi kuwa na maovu. Kuna kujikwaa kwingi katika kuongea kwingi. Kwa ili kutuepusha na janga ambalo na adha ambayo inaweza kutokea kwa sababu ya midomo yetu. Kwa sababu ya midomo yetu. Basi anasema kila mtu, anamwagiza kila mtu. Kumbuka maandiko yanasema kila mtu.
Sio baadhi ya watu, kila mtu. Kila mtu, kama wewe ni mtu, hili linakuhusu. Kila mtu na uwe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema, na wala sio mwepesi wa kusema. Jifunze kujizuia, kuzuia ulimi wako. Jizoeshe kuzuia ulimi wako. Jizoeshe kuzuia mdomo wako. Jizoeshe kwa makini na kila neno, kila neno, kwa makini na kila neno linalotoka kwenye kinywa chako. Haijalishi umekasirika kiasi gani, haijalishi umeghadhabika kiasi gani, neno lolote ovu, neno lolote baya, neno lolote la uharibifu, neno lolote ambalo litampa nafasi shetani lisitoke kwenye kinywa chako. Na Mungu akiponye kinywa chako katika jina la Yesu. Na Mungu akitakase kinywa chako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akitakase kinywa chako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kuanzia sasa, Roho Mtakatifu akusaidie uwe mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Haijalishi adui atakushawishi uongee neno gani. Adui akikushawishi kuongea neno lisilofaa, jizuie. Uwezo huo Mungu ametupa, ameachilia ndani yetu. Tuna uwezo wa kuzuia vinywa vyetu, tuna uwezo wa kuzuia midomo yetu. Anza kujizoesha kuanzia sasa. Anza kujizoesha kuanzia sasa, kujizuia kutoongea maneno ambayo hayafai. Hayafai. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Na utakapochukua hatua kuwa mwepesi wa kusikia na wala sio mwepesi wa kusema. Utakapochukua hatua wa kuwa makini na maneno yako na maneno yanayotoka kwenye kinywa chako, maisha yako yatabakia jinsi yalivyokuwa. Kila kitu kitakwenda kubadilika. Jifunze kujinenea mema, jifunze kuwanenea mema watoto wako, jifunze kuinenea mema biashara yako, jifunze kuinenea mema kazi yako. Inenee mema, inenee mema. Hayo maneno unayotamka ni roho, ni roho, ni roho, ni roho. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho haya, basi usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukashare mafundisho haya, unaweza ukalike, unaweza ukacomment. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.